Mji wa Nairobi. Hata ingawa mandhari yake ni ya kupendeza, takataka zilizorundikwa kila sehemu ya mji zimeuchafua mji huu na kuwa kero kwa wenyeji.
Tunaomba kanjo watusaidie tuwe clean tu, hata kama hatuna kitu ya kutumia kama pesa wala nini, bora tuwe clear.
Kutoka mitaa ya mji kama vile Eastlands na Kibra hadi katikati ya mji, uchafu unazidi kuongezeka. Chupa, karatasi, plastiki na hata mabaki ya chakula na matunda yanayoleta uvundo kwenye mji.
Hii takataka imejaa kila mahali, imetapakaa kila mahali, na and every day kanjo tunawalipa pesa. Kila siku tunalipa pesa ya kupakia takataka, lakini by the asubuhi ikifika unakuta bado uchafu imejaa kila mahali. Ndio ni jukumu yao kuchukua.
Serikali ya kaunti imesema kuwa itatumia shilingi milioni 45 kuzoa taka jijini. Hata hivyo, kaunti haizoi taka sehemu zote jijini. Kuna kampuni za kuzoa taka zilizopewa leseni kufanya kazi hii. Mtaa wa Kileleshwa, mtaa huu wenye mabwenyenye, taswira ikiwa ni tofauti. Magari haya yakizunguka mtaa huu, mji hadi mwingine na kuzoa taka. Na baada ya taka hizi kukusanywa, safari ikigeuka na kuelekea mtaa wa Dandora ambapo yatamwagwa. Lakini kwa wenyeji hapa, uchafu huu ni furaha yao.
Tuna separate vitu kaa hizi ma bottles hizi na ma plastic zinapelekwa industry area.
Hata kama sasa hivi ulisikia ati town imejaa takataka ifiki huku, hata sisi tunaumia, tunaigoja ikuje. Unaona? Na ikikuja sisi tunafurahi ikikuja juu hapo ndo pata chakula hapo ndo pata chakula chetu.
Serikali ya kaunti ya Nairobi inahoji kuwa tani 3,200 huzolewa kila siku za taka na zote huletwa hapa. Mlima ulio nyuma yangu ukikuonyesha picha kamili ya hali ilivyo eneo hili la Dandora. Uongozi wa kaunti hii ulipania kufunga eneo hili kwani limefurika, mtaa wa Ruai ukipendekezwa kama eneo jipya, ingawa wadau wa sekta ya safari za ndege na wenyeji wa Dandora wanapinga vikali.
Hii dump site ukitoa hapa kwenda Ruai itakuwa ni mbaya juu sisi tutaenda nayo dumping site mpaka huko, na huko tukienda itakuja italeta furugu.
Magari yanayobeba taka yanafaa kuja na kusubiri kwenye foleni ili kuweza kupimwa hapa ili kubaini uzito wa taka hizo kabla ya kuruhusiwa kuingia ndani. Lakini wengi wanalia kwamba inachukua muda mrefu kuweza kuruhusiwa kuingia. Wadau katika sekta hii wanasema kuwa kando na ada ya shilingi 100 kwa kila tani ya uchafu wanayotozwa na kaunti, wanalazimika kulipa makundi ya vijana wahuni waliokita kambi eneo hilo hadi shilingi 300 kwa kila safari. Barabara za kuingia eneo hili ni mbovu pia, na hivyo kuongeza gharama ya biashara, kwani magari yao huharibika kila uchao.
Sisi kama watu wa dumpsite tunaweza taka gava itufungulie kampuni yetu hapa ndani, ndio hizi chupa hizi tunajisiagia tu huku, ndio enyewe tunauza tunafaidika.
Ni dhahiri kwamba kero ya taka inazidi kuwa kizungumkuti kwa serikali na wenyeji, lakini ikiwa hatua ya kufunga eneo la Dandora litaleta jawabu, ni kama usiku wa giza kutanzua. Victor Kenani, Citizen Nipashe.